Viongozi 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekamatwa na Jeshi la Polisi mkoani Singida na kufikishwa mahakamani kwa madai ya kufanya vitendo vinavyochochea uvunjifu wa amani nchini, ikiwa ni siku chache baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu. Mahakama imesema washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matatu, ambapo shtaka la kwanza likiwa ni kuongoza genge la wahalifu, shtaka la pili ni kula njama, ya tatu ni kufanya mikusanyiko. Wakati huo huo, watu saba wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho wameshikiliwa na polisi jijini Dar es Salaam baada ya kutangaza kupanga maandamano ya amani siku ya Jumatatu ili kuonyesha kutokubaliana na matokeo ya uchaguzi. Polisi walisema wamemkamata mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Freeman Mbowe pamoja na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam Boniface Jacob. Aidha, aliyekuwa mgombea nafasi ya urais kupitia chama hicho Tundu Lissu alikamatwa na kuachiwa muda mfupi baada ya kuhojiwa na jeshi hilo.